Nimemisi vibaya. Unajua kinoma noma.
Haujategemea kama nataka nikuulize hilo.
Sijategemea kinoma noma. Yaani kati ya presenters ambao na mimi huwa na wafeel.
Eh.
Jamani Buda. Yule jamaa amebarikiwa, unajua hatumii nguvu.
Vipi kuhusu mimi?
Eh? Na kufeel pia. Wewe unajua sema tu unaona ngoja kwanza niongee kuhusiana na Buda.
Nakuletea istizai.
Unaletea tu istizai hapa. You know I feel you. Jamani Ian hatumii nguvu. Alafu unajua pia yule asingekuwa presenter angekuwa dancer, eh?
Aya, anajua kucheza.
Yes, he knows how to dance.
Ana muonekano mzuri, very handsome, sauti nzuri.
Yaani kwa kweli mimi hata ukiniambia sasa hivi very handsome, sauti ndo usiseme. Na yani acha na vituko sana, na asingekuwa dancer pia yule angeweza kuwa nani?
Madini sasa. Tuko ya comedian, eh? Yeah.
Comedian kama kina Evans Bukuku.
Unajua eti eh?
Yani yuko packed, very well packed Ian Diallo.
Yaani full package.
So we miss sana. Yani ile ni bando la miaka yote.
Mimi ukiniambia rudi nitakwambia hata leo.
Mimi nakwambia hata sasa hivi hapa wangeshusha hapo kwenye dari chupu, wamshusha wamteremsha hapa tuanze naye kwenye MamaMia, mbona ni poa.
Tuko tayari. Eh.
Yeah, so we miss him so much. Na wengi wanamuulizia
Si wanataka tuwe na mwanaume au waletwe hapa Buda?
Buda, akija hapa kutanogaje itakuwa kuchele kuchele.
Eh. Kwenye Mama Mia eh?
Na yule linacheza namba lote lile jamaa.
Eh.
Aya.
Unatakiwa uwe hivyo.
Hatari.
Jamani, bado tuko na Jenny Dimoso, ni msimamizi wa duka la vifaa vya watoto linaitwa Baby Booth Corner ambalo liko Mikocheni. Wanauza vifaa mbalimbali za watoto.
Pia
Tukizungumzia vifaa vya watoto ni vifaa gani? Mtu anaweza akapenda kujua.
Jenny.
Tunapozungumzia vifaa vya watoto ni kwamba ni kuanzia Pampers, wipes, tuna mafuta ya watoto, tuna lotion, tuna perfume. Mara nyingi wengine anaweza akajiuliza, yes, mwingine anaweza akajiuliza
Perfume za watoto?
Miezi mingapi Jenny?
perfume za watoto, yani kuanzia newborn kabisa,
Perfume za watoto kuanzia miezi mingapi?
Jifunze mambo mama.
We.
kuanzia newborn kabisa ambao anaweza akatumia,
Hizo perfume zinamsaidia nini mtoto?
Eh?
yani zinamsaidia kumpa harufu nzuri, unazipulizia kwenye nguo zake.
Oh, sio yeye kumnyanyua hivi kwapa unampuliza mtoto.
Hapana, kwenye
Lakini hata hivyo pamoja na kumpulizia, nadhani kwenye nguo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya watoto, kwa
Special, yeah.
ni special kwa ajili ya watoto.
hazina madhara.
Yes, ni special kwa ajili ya
Okay.
Bora ulivyofafanua hivyo, maana mwingine unajua harufu ikiwa kali kwa mtoto unampulizia, nahisi kama anaweza akapata mafua.
Na ni kweli, mimi mtoto wangu alivyokuwa mdogo, nilikuwa nikitaka kutoka, sipulizi perfume katika eneo alilokuwepo. Kama yuko chumbani kalala na mimi niko chumbani, natoka naenda kujipulizia perfume sehemu nyingine.
Unatoka.
So unajua napenda kunukia.
Ah, tena. Yeah, kwa nini sasa unaweza ukazipuliza hata zote zikiwa kabatini. Pyu. Alafu akano.
Sema kwa mara nyingi ni vizuri pale anapotaka kuvaa, hata zikiwa kabatini pia sio mbaya.
Okay. Okay. Okay, kwa hiyo kuna perfume na vitu gani vingine?
Kuna sabuni ambazo ni shower gel, tuna vyombo vya watoto, tuna chupa za maziwa,
Yaani vitu vyote vinavyohusiana na watoto.
yani kila kitu kinachohusiana na mtoto.
Vitanda
Vitanda sema tumeishiwa, lakini vinakuja.
vipo. Unajua mimi wakati ni mjamzito, na share experience yangu Wakati mjamzito, nilikuwa na ile nikiingia mtandaoni, nikiingia Instagram, nikaingia kwenye duka la watoto, kila ninachokiona nakitamani, nakiweka kwenye list.
Awesome.
So unajikuta unataka kwenda kutembelea maduka, unanunua vitu vingine ambavyo hata baadaye unajikuta unaweza usivitumie tena. Lakini ukiingia kwenye maduka ya watoto ambayo yana mipangilio mizuri na vitu vingi kama hili baby booth ambalo liko Mikocheni, yani linakuhamasisha kununua vitu vyote na ni vitu vizuri.
Both corner.
Kila kitu unachokikuta kitu kizuri, visafi, vimewekwa kwenye mpangilio mzuri. Yani unajikuta unahamasika, yani unatamani, yani. Pale nikasema, nyie hadi raha.
Hadi raha. Kuna kitu mimi nakitamani Jane, sio tu tuishie kutaja tuna viti, tuna nini, kwa sababu ni watoto wa miaka mingapi mpaka mingapi?
Ndio. Yani kuanzia newborn mpaka miaka 8.
Toka anazaliwa mpaka miaka 8.
Yes.
Okay. Kwa hiyo mimi ninachotamani tuambie, kwa mfano ukisema perfume, kwa hapa kwenye perfume unakaa kidogo unatuambia okay, kuna perfume za wale watoto wa namna hii, kuna perfume za miaka 8, yani hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tuanzie, tulisema kuna nini cha kwanza tulisema?
Pampers.
Aha, Pampers. Pampers inaeleweka, Kuna wipes inaeleweka.
Kuna wipes, kuna sabuni.
Sasa hapo kwenye sabuni. Naomba tukae. Sabuni hizi inakuwaje?
Hizi sabuni kuna zile za vipande. Kwa mfano kama Johnson, tuna Dove, tuna Chicco na tuna zile za shower gel ambazo ni sabuni za maji.
Okay. Sawa sawa.
Sasa zile pia anaanza kutumia kuanzia mtoto anapozaliwa kabisa.
Mpaka saizi ya watoto miaka 8 anaweza kutumia.
Ndio.
Ndio.
Kuna zile sabuni, lakini kuna sabuni ambazo yes inamfanya labda ngozi ya mtoto inakuwa iko moisturized wanasema.
Ehe. Sasa hizo sabuni kwa mfano kama hizo za vipande zina majina, yaani zimeandika kwamba hii ukimpaka mtoto anakuwa soft, hii ukimpaka mtoto hapauki, au ukitoka kumuogesha mwingine mtoto anakuwa na ngozi ile, ukitoka kumuogesha yeye anakuwa anapauka.
Okay. Wow. Ya kukacha ile.
Sasa kuna ambayo
Yaani ukikitoa hivi mtoto nafikiri kimeogea maji ya chumvi. Jamani nadanganya.
Ni kweli.
Kweli.
Habari ndio hiyo.
Kwa hizo sabuni zinamfanya mtoto hata kama katoka kuoga umechelewa kumpaka mafuta, ngozi yake bado inakuwa soft.
Wow, ehe. Sawa. Haya, bidhaa nyingine mbali na sabuni?
Tuna nguo za watoto.
Nguo. Kwenye nguo tutakuja na hapo, itabidi tukae kwenye nguo. Lakini nilikusikia kama umetaja mafuta.
Ndio.
Okay, tuende kwenye mafuta tuambie kidogo.
Kwenye mafuta tuna mafuta pia aina mbalimbali. Tuna mafuta ya Johnson, tuna lotion, tuna Farmers, na hizi pia zimegawanyika kwenye lotion, body oil.
Yeah. Kwa hiyo kuna mafuta ya kawaida, ya maji, ya mgando na lotion pia.
Na lotion. Na lotion. Yes.
Wow, ehe, bidhaa nyingine ambayo tuko nayo
Bidhaa nyingine ni michezo ya watoto.
hapo kwenye michezo.
Vitu vya kuchezea
Michezo ya watoto.
Hebu tuende pole pole Jeni.
watoto.
Ehe, tuende pole pole kwenye michezo ya watoto.
Napozungumzia mchezo wa watoto tuna playmat ambayo unaweza ukachukua ukamwekea hapo mtoto. Mingine imetengenezwa special na vituo vyake mle mle ndani ya hiyo playmat.
Kwa kama mikeka hivi.
Ni mikeka ambayo ina michezo yake. Lakini pia kwa kumuongezea tuna ambazo vitoi ambavyo unaweza ukamnunulia ukamtandikia mtoto hapo akakaa akacheza.
Okay.
Lakini tuna ile mingine ambayo mtoto kabla hajaanza kukaa akalala, akaangalia vitoi, akafurahi zile colors, hivyo pia tunavyo.
Ndio. Yeah.
Na tuna high chair.
High chair.
Mtoto anapoanza kula chakula.
Ngoja kwanza kabla tujafika kwenye high chair. Hii mikeka ulosema na mingine imekuwa designed, iko designed vipi?
Yaani design ni kwamba imetengenezwa special na vitoi vyake.
Oh.
Lakini pia kwa kumuongezea mtoto tuna vitoi tofauti tofauti pale ambavyo unaweza ukanunua, kuna vya kike, vya kiume.
Okay. Wow.
Na hizo play mats zipo pia mati nyingine ambazo zinamsaidia mtoto ambaye anaanza kutambaa.
Ndio.
Unakuta unamtandikia kwenye yale mazingira ambayo anatambaa, kwa hiyo inamfanya anatembea pale na vitu vyake, toys.
Wow.
Unajua zile toys zingine watu wanakanyaga chini, mtoto tena anaenda anachukua anatia mdomoni.
Ooh.
Watoto wakifika stage fulani anakula kila kitu, kila kitu anakula.
Oh.
Sasa hata zile toys zake anakuwa anazila.
Ndio.
Sasa ukikuta ziko kwenye mazingira machafu, watu wanakanyaga, wametupa mavitu machafu na mtoto naye anakula, ni rahisi sana mtoto kupata minyoo na
Yeah, ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
maambukizi mengine.
Ni kweli.
Lakini ukimnunulia zile mati unamweka pale mwenyewe anakuwa anazunguka tu pale.
Yuko around pale.
Unamnunulia labda na toy mwenyewe anakuwa anakaa nazo pale, na zinatofautiana nadhani kutokana na umri wa mtoto.
Ndio, zina tofauti.
Kuna hizo ambazo kuna playmat ambazo zina toy, ina maana ikifika muda fulani mtoto akishakuwa akianza kumove, basi unaweza ukambadilishia ukamnunulia sasa ile mati ambayo ina ukubwa fulani.
Nyingine ambayo ina ukubwa, ndio.
Anakuwa na tena zile mati zenye ukubwa zina aina tofauti, kuna zenye picha za wanyama, kuna zenye numbers, kuna zenye
Ndio.
Jamani.
herufi.
Jamani, jamani, don't tell me.
Amazing. Nimeziona pale Baby Booth, nimeziona. Yes.
Ah, okay. Yeah, umenikumbusha Jane, nilienda nyumba moja. Mwenzangu, si unajua waandishi wa habari tunavyozurura. Nikaenda nyumba moja mwenzangu kuhoji. Na hoji huko ngambia kitoto kicha kimetambaa mpaka kimeenda jikoni, kumbe mama kule kabandika nani? Kabandika uji. Sasa hii uliosema mate ambayo inamsaidia mtoto kunini, nimepata picha tukija hapo, I mean, tukitembelea Baby Booth Corner, I mean Booth Corner, itamsaidia hata mtoto kudhibiti awe pale pale, asiwe ana move kwenda mbali kwa sababu ya michezo hiyo inayokuwa.
Yes. Ndio. Kwa sababu ya hiyo michezo inamsaidia kwa sehemu moja, na pia atapenda akiangalia rangi zile tofauti tofauti, hiki kitu kiko hivi, hiki kitu, huyu yuko mnyama fulani yuko, pia atapenda.
Yeah. Ndio.
Pia atapenda.
Good.
Na si lazima muda wote mtoto labda awe peke yake. Wakati mwingine hata mama mwenyewe au dada, una muda unakaa naye unacheza naye, mtoto pia anaenjoy.
Ndio. Mi hapa niko na laptop yangu, katoto kanacheza kenyewe. High chair zinakuwaje hizi?
High chair, tuna high chair zile za kuswing. Yaani ukimweka mtoto anabembea, anaweza kabembea hapo.
Za kubembea.
Kuna watoto wengine wasumbufu kwenye kula.
We?
Kwa hiyo ukimnunulia hiyo huko anabembea huko anakula, ana enjoy kwa kweli.
Ndio. Tunasumbuana njaa yake, mimi ananipa tu kunitoa jasho, okay.
Ndio, na hizo high chair ni kwamba mara nyingi watoto wanapofikia umri wa kula chakula Anapoona watu mmekaa kwenye meza mnakula afu yeye yuko peke yake chini, unakuta lazima atawasumbua. Kwa hiyo sasa ukimnunulia hiyo high chair na yeye ukimweka mmoja hapo kwenye kiti chake akakaa kwenye meza, anaona watu tumejumuika pamoja.
Tuko pamoja
Kwa hiyo hapo hata kula anakula vizuri.
Kwanza unamuondolea hata roho ya ubinafsi, tunajumuika pamoja na kenyewe kanakuja mezani.
Ndio.
Kwa hiyo vinafanya kana matairi unakaleta tu.
Pana kina matairi.
Na
Okay.
Tuna hiyo ambayo ya kuswing na ambayo sio za kuswing.
niwaambie huu ni uchawi tosha kwa watoto pia ambao hawapendi kula.
We.
Unajua watoto wanasumbua kula, eh? Sasa wanakuambia moja kati ya mbinu nzuri ambayo inaweza ikamfanya mtoto akawa anakula vizuri ni kumjumuisha na familia. Mnavokuwa mnakula na yeye mwekeni pale. So anavyoona mnakula na yeye anakula. Sasa unamwekaje pale, anakulaje? Kama una vitu kama hivyo, vifaa kama hivyo vya watoto unajikakamua, tusiwapende watoto wetu.
Mwenzangu. Ndio. Naonaga tu kwa wazungu wenzetu.
Mambo ya wazungu wapi siku hizi tu, yani siku hizi mambo ndo tuko hivi, tuko mbele.
Ndio. Yaani hatuna tofauti na Ulaya.
Alafu nadhani bei ghali basi. Watu tu wanaogopa, yani si ndo hamna hata bei, kawaida kabisa.
Na hilo nalo lilikuwa ni swali la kuuliza kwamba gharama zikoje? Eti Jane, kweli
Kawaida.
Ni kweli. Bei zetu ziko very cheap.
kweli tunazimudu?
Yaani kawaida kabisa.
Maana wenzetu wazungu wana mambo mazuri unajua, yani vile tu labda anakaribia kujifungua mtoto ana chumba chake kabisa.
Affordable kabisa.
Hapa nimepata picha nikiwa mjamzito, wapi pa kuja kufanya shopping? Na nitakipamba, yani chumba nitakipamba.
Nikuletee nini? Nikuletee nini kwenye baby shower?
Hivi si nitapata kila kitu?
Yaani kwa kweli ukija pale huwezi kukosa kitu.
Yaani nitakipamba, yani nitakiremba. Na sisi sina uwezo wa kuona mtoto aliyeko tumboni kama ni wa kike au wa kiume. Kwa hiyo kutokana na yule Mungu kanipatia firstborn wangu, nitakuja hapo nifanye shopping.
Jamani, nitampa jina.
Wewe umpe jina.
Ataitwa Baby Mayuri. Hapa ni Mariam Yusta na Rita.
Silitaki. Wewe. Bibi Mayuri.
Na MamaMia umo umo.
Wow, kwa hiyo tumeona high chair, bidhaa gani nyingine zipo?
Tuna car seat.
Kwanza samahani, sorry Jenny, nisamee.
Okay.
Hiyo unaiseti makina umesema vinabembea. Ni ile kwamba una seti vinamba inabembea inajipeleka yenyewe ama ni ile tu unakuwa unampush kidogo huku unakula kuna sukuma kwa mguu?
Kuna namna ya kuiset. Sio kila muda inakuwa inabembea.
Ah.
Pale anapotaka kwamba ibembee, kuna namna ya kuiset inakuwa inabembea.
Oh. Okay, sawa.
Lakini pia tuna ambazo sio za kubembea. Ni high chair lakini hazina swing. Na bei zake ziko tofauti kidogo.
Oh.
Lakini tuna zile ambazo pia ni kiti cha kumwekea mtoto wakati anapokula, unaweza ukakifunga kwenye kiti, viti vya kawaida kabisa vile ambavyo vya kuzungusha meza, ukamfunga kwenye kiti chake naye akakaa
Okay.
Na hizo swing zipo zile ambazo za kubembelezea mtoto, eh?
akala chakula. Ndio.
Saa ya kulala.
Hata sio kulala. Unajua una shughuli zako za nyumbani, watoto nao wana sifa jamani.
Hizo nazo tunazo.
Yaani wewe unataka kupika, unataka kufanyaje, ndo anataka umshike. Alafu sasa kuna wale watoto anataka sio umshike hivi. Yaani kila ukishika ndo mama hivi.
Umfanye bembe,
Yaani unabembeleza mpaka basi. Sasa wanamtupia tu pale kwenye kiswing kile kinamfanya tu hivi.
bembe.
Wewe unaendelea na ana hiyo ni swing.
Sasa hiyo sio high chair. Hiyo hivyo navyo ni vingine na vyenyewe vinatengenezwa.
Yaani anakaa hapo mpaka analala.
Pia tunavyo.
Hivyo anasema hizo ni sio high chair, hivyo ni vingine.
High chair ni za kulia ya.
Hivyo vingine kwa jina gani?
Ni vitu vingine na vyenyewe tunavyo pia.
Viti vingine pia. Okay, good. Na unaona vitoto vya kizungu vikitaka kulala vinafungiwa kama samaki hivi, kinakuwa kinamtap huku nyuma. Kinampiga piga basi analala. Okay, bidhaa gani nyingine ambayo pia tuko nayo pale? Samahani msikilizaji, ni saa ngapi kwani? Saa 4:28. Tupo na Jenny Dimoso, yeye ni msimamizi wa duka la Baby Booth Corner ambalo liko Mikocheni. Lina bidhaa kama zote za kuhusiana na watoto kuanzia umri wa 0, yani kutoka pale anazaliwa mpaka mtoto anapofikisha umri wa miaka 8. Hizi kama hatujazigusa kabisa bidhaa za miaka 8, 7, 8.
Yes.
Si twende huko saa hizi, sababu muda nao unayoyoma.
Eti mimi naona.
Japo bidhaa za umri miaka 7-8 sana sana tunazo nguo, kwa sababu mtoto wa miaka 8 hawezi kuchezea kitoo.
Ah.
Yeah.
Okay. Sawa. Basi turudi huku. Nimeona nimeingia kwenye Instagram account yenu.
Itaje tafadhali.
Ngoja nihitaji. Nilikuwepo hapa. Bado kufollow tu na hapa ngoja ni follow. Tap. Nimeona hapa pia nini kama hivi hii shughuli yake ni nini? Mimi sinaona gari watu wazima tukipanda ndege hivi. Ndio tunaweka huku. Hii kwa mtoto inamsaidia nini?
Huo ni
Anazungumzia nini
Hii ni
mto.
Rita?
mwenzangu. Ah, huu ni mto.
Huo ni mto ambao
Hii hapa. Oh, ya, angalia hii hapa. Mariam, take it.
Huo ni mto ambao mama akitoka kujifungua unamsupport kwenye kunyonyesha.
Ah.
Anakuwa anauvaa hivi, anamweka mtoto hapa, unamsaidia badala ya kuinama aumie mgongo, anakuwa na unamsupport.
Oh. Oh, okay.
Lakini pia una kazi nyingi.
Nyingine.
Mtoto akishaanza kukaa unamsaidia pia kumwekea nyuma ili mtoto asianguke.
Oh, sawa sawa.
Ina kazi nyingi.
Sawa sawa, nimeona nani vya kumnyonyeshea. Hii kama kijiko hii eh? Hii
Hicho ni kijiko cha kumlishia chakula pale mtoto anapoanza kula.
Ah,
Tuone,
Unatengeneza chakula chake.
okay.
tuonyeshe huku kwenye kamera.
Ah, okay. Mwenzangu.
Mama mna share tu wawili.
Hii hapa. Hii hapa mmeiona. Boni ichukue vizuri. Hiyo aione hiyo.
Hicho unatengeneza chakula unaweka humo ndani, unapokuwa unampa unakiminya kidogo chakula kinaenda.
Ah. Oh, unakuwa kama vile unavominya titi.
Unaweza ukamtengenezea kismoothie kizito zito ukamwekea kule ya.
Sawa sawa.
Unamwekea humo.
Ah, ile ya kunyonyesha nimeona. Ndio inakaa hivi kumbe ile ya kunyonyesha.
Umeona eh? Inakuwa hivyo.
Msikilizaji ona. Ile ya kunyonyesha tulosema ndio inakaa hivi.
Inakaa hivyo, ina
Inakusapoti. Unajua
Yeah.
support.
unachoka.
Okay.
Badala ya mama kuinama mgongo nini.
Na hapo ndo kuta umejifungua kwa operation shogangu. Ah, mbona hivi nakuhusu? Uwe navyo kama vyote. Nilipenda pia nimeona huku kama kuna viti vya kukalia kwenye gari na nini.
Ndio.
Hebu tuelezee hapo kidogo Jane. Hivyo viti yani mnavyo pia.
Hizo ni car seat.
Ah, okay. Ehe.
Car seat. Sasa hizo tuna aina mbili tofauti. Kuna utofauti wake ni kwamba umri. Kuna ile kuanzia newborn kabisa mpaka miezi 9. Ambacho hicho unaweza ukatembea nacho hata kama umeshuka kwenye gari, unaweza ukamweka mtoto hapo, ukakinyanyua mtoto akiwa ndani ya kiti chake, ukaenda naye ukakaa naye sehemu mtakapo mtaenjoy naye mtoto, umemweka hapo unamwangalia.
Okay. Pembeni. Yeah, unajua uzuri wa hivi viti sio ile nishikie mwanangu, mtu anasepa naye.
Mwenzangu, wewe siku hizi watu wanaiba watoto.
Kwa hiyo aka umemweka kwenye kiti chake vizuri. Hey, mwenzangu kweli uko hospitali, hata hospitali unaenda na mtoto, unaenda na kanani kake.
Unaenda naye popote.
Sasa
Hadi hospitali
Yeah.
jamani, kwa muda uliobaki, hebu tupate maelekezo vizuri ya duka lililopo, lakini tusisitize kwamba kuanzia leo, kesho mpaka kesho kutwa, mpaka Jumamosi, ukienda Baby Booth Corner kwa ajili ya kununua bidhaa yoyote utapata punguzo la asilimia 30.
unaenda naye. Ndio, mpaka Jumamosi. Baby Booth.
Lakini ukifika pale sema nimesikia kwenye kipindi cha MamaMia. Nimesikia kwenye kipindi cha MamaMia mmezungumzia na mmesema kuna punguzo la asilimia 30. Basi yani hiyo ndo tiketi yako ya kupata, hiyo ndo kuponi yako ya kuweza kupata punguzo la asilimia 30 kila bidhaa.
Yeah. Sijui umeelewa.
Hebu asisitizie tena.
Ni hivi, yani wewe umetusikia hapa, unasema hey, oh my God, nataka niende. Just wanna buy something, just wanna do a shopping for my daughter, for my son. Kwa hiyo ukifika pale ndo umekutana na, tunachukulia mfano ni Jane huyu hapa. Unamwambia Jane, ah, yes, sawa.
Jeni yupo pale eh.
Ukifika pale unamwambia Jane, nimekusikia bwana leo MamaMia ulikuwa unazungumza kuhusiana kama ni leo sasa au kesho au kesho kutwa. Ni mpaka lini ofa?
Mpaka Jumamosi.
Jumamosi.
Mpaka Jumamosi. Ukienda kama ndo ile Jumamosi, unafika pale unamwambia Jane, mimi nilikusikia kwenye kipindi cha MamaMia. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa kama kuponi yako ya kuweza kupata hilo punguzo la bei la asilimia 30.
Tiketi yake. Ndio.
Kwa hiyo kama kitu kinauzwa labda tuchukulie labda kinauzwa 30,000. Kwa hiyo punguzo hapo asilimia 30 atauziwa shilingi ngapi badala ya 30,000?
Ndio muulize Jeni si huyu hapa.
Mwenzangu eti Jeni inakuwa shilingi ngapi? Itakuwa 27,000. Mwenzangu sijui. Yaani natolea mfano.
Itashuka zaidi hapo.
Itashuka zaidi ya hapo eh.
Zaidi hapo.
Lakini wameelewa.
Yeah, kwa sababu asilimia 30 kupunguziwa mama, hapo ni parefu.
Sio mchezo.
Kwa hiyo jamani tuchangamkie hiyo fursa, isipokuwa useme hivyo.
Lakini Jeni, vipi mtu akaingia kwenye Instagram akaona bidhaa akaipenda na akataka afanyiwe delivery? Labda mimi nimeona nimependa, sitakuwa na muda wa kufika.
Tunafanya delivery sana sana. Tunafanya delivery mpaka mikoani.
Okay.
Tuna wateja mpaka mikoani.
We. Ehe, tupe mchongo.
Mikoa yote.
Mtu anafanyaje?
Ni kwamba unaingia kwenye Instagram yetu, unaangalia kitu ambacho unakipenda, unatupigia simu. Tunapokuwa nacho tuna watu wetu ambao watakuletea mpaka ulipo.
Simu namba
Simu namba ni 0653
Unajua unataja haraka.
0653
Ngoja 0653
6
653 15
15
15 65.
65 24.
65 24.
Ndio.
Haya, mara muirudie. Hujaiandika vipi? Embe. 0653, mimi nairudia msikilizaji. 0653, unamchekea nani?
Wewe ulifanyia hivi.
15 65 24. Narudia 0653 15 65 24. And I think Jenny kwamba hata atakayepiga simu labda yuko mkoani anataka bidhaa fulani kaipenda, na yeye atapata punguzo la bei akisema amesikiliza ametusikia mpaka Jumamosi atapata na yeye, maana sio kwa wakazi
Ndio. Kwa siku hizi ambazo zina ofa anapata. Anapata.
Instagram.
wa jiji la Dar es Salaam peke yake.
Ndio, ndio.
Ya Instagram account yao unaandika hivyo hivyo Baby Booth Corner underscore Mikocheni. Ah, tena nini?
Mwenye hata sielewi.
Ah, huyo Jeni. Huyo ni Jeni.
Jeni anaitwa ofisini.
Jeni anaitwa. Ah, nairudia nani?
Au ndo namba ya biashara?
Follow them.
Ni namba ya biashara.
Ah, ndio namba ya wameshaanza kupiga.
Basi msibipu, pigeni mwagize bidhaa.
Jamani, ngoja wamalize, tumalize kipindi Jeni atana.
Ipo mpaka kwenye Instagram.
Yes. Yes, sawa. Jamani, Instagram account ya Baby Booth Corner Mikocheni ni Baby Booth Corner underscore Mikocheni. Sasa spelling zake ili usikosee ni BABYBOOTHCORNER. Jamani, kuna bidhaa nzuri kama zote, tembelea huko. Nimeona kuna baiskeli moja nzuri, naonaga wenzetu wazungu, mwenzangu akienda airport anamburuza mtoto kama kigari. Mwingine hiki kizuri, very awesome. Hiki nikakutembelea ba kama una nani, unamsindikiza mgeni, unamweka mtoto kwenye kigari.
Ni stroller.
Kinaitwaje?
Stroller.
Stroller. Shughuli. Picha linaanza.
Jamani Jeni, karibu sana. Wakati mwingine tutakuja hapo Baby Booth Corner Mikocheni kwa sababu ni
Tumefurahi.
Ndio.
jirani na sisi kwa ajili ya kuangalia pia bidhaa za wenetu, si ndio?
Ndio.
Yeah, ni kweli.
Si tutaenda kumwangalizia Malaika. Malika.
Malika hata koo pia anafaa.
Sawa sawa ya laiti.
Yeah. Yeah, ndio.
Haya.
Safi.
Mwana FA na Lina ya laiti, tutarejea. Asante Jen.
Asante sana.